Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Moses Mohamed ametupitisha vema kwenye dondoo za magazeti asubuhi hii, na kwa wakati huu ni wasaa wa mada ya siku. Hivi karibuni kijana Kizwalo Simbila amepata tuzo ya kimataifa ya kutambua mchango wake wa kusaidia wanafunzi kwa kujumuika pamoja katika kujifunza kwa kutumia app ama program maalum ambayo ipo kwenye simu inayojulikana kama School Biz, ambapo tuzo hiyo amepata katika hafla iliyofanyika katika mji wa Hangzhou nchini China. Mashindano hayo ambayo yamejumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali waliofanya ubunifu wa kazi zao pamoja na wajasiriamali. Kijana wa Kitanzania Kizwalo aliweza kuibuka katika mashindano hayo ambayo hufanyika kila mwaka. Tunaye hapa studio Kizwalo katika kuzungumza naye ni kwa namna gani basi na ushiriki wake wa mashindano hayo uliweza kumtambua kutokana na kazi ambayo amefanya. Karibu sana.
Asante.
Habari za wakati huu?
Nzuri kabisa.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni miujiza. Nakumbuka mashindano haya ni mashindano ya sita kufanyika tangu yameanza mwaka 2015.
2015.
2015. Nakumbuka mwaka 2019 tulifanikiwa kushiriki, lakini hatukufika tulipokuwa tunataka kufika.
Ndiyo. Sawa sawa.
Lakini nashukuru Mungu mwaka huu tukasema tujaribu tena, labda ni fursa yetu ya kujaribu tena, tunaweza tukafanikiwa. Nashukuru Mungu, mashindano yanaanza kishule. Tukachaguliwa, tulikuwa the only project ambayo tulichaguliwa. Nasoma masomo ya biashara katika chuo cha Ningbo University. Iko mji wa Ningbo, province ya Zhejiang. Na katika business school shuleni kwangu pale tulikuwa the only project ambayo tulifanikiwa kuchukuliwa kwenda kwenye mashindano ya level inayofuata ambayo ni provincial wa zile ya. Kwa hiyo tulifanikiwa kushiriki mashindano tulivyoshinda pale, na nashukuru Mungu tulikuwa moja wa washindi.
Shule yenyewe ndio hiyo ilikuwa inafanyika.
Ndio.
Naiona picha yenyewe ndio hiyo.
Tunashukuru Mungu tulikuwa moja wa washindi katika mashindano yale, na tulishinda Golden Trophy, na Mungu ametusaidia na tumeibuka bingwa.
Haikuwa rahisi, naona kama Vijana wengi na wakitoka katika mataifa mbalimbali.
Kabisa. Haikuwa rahisi. Kabisa, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Vijana wangapi ambao walishiriki, walileta kazi zao za ubunifu?
Mashindano haya yanahusisha vyuo zaidi ya milioni 4 duniani kote na ndani ya mabara matano. Na kwa China tumeshiriki wanafunzi zaidi ya vyuo zaidi ya 1000 tumeshiriki. Na kila chuo inakuwa na wale wajasiriamali, wengine na product zao, wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo inawapa fursa wao wenyewe kuandaa kitu kama business proposal, kuandaa na presentations kwa ajili ya ku pitch out kwa investors pale ili waweze kushinda. Kwa hiyo inahusisha wanafunzi zaidi ya milioni 4.
Milioni 4. Kwa mtu ambaye anafuatilia matangazo yao, labda angefahamu kwanza tuzo yenyewe inahusisha nini hasa? Sifa za tuzo yenyewe.
Tuzo yenyewe inahusisha wajasiriamali na wanafunzi wenye ideas tofauti. Kwamba kuna wanafunzi ambao wanaweza kuwa wana idea tofauti ambayo kuna wengine wanaweza wasiwe na funds za kuendeleza kile wanachokifanya. Kwa hiyo event ile inahusisha wanafunzi ambao ni international students kwenye nchi tofauti duniani, na inawapa fursa ya wao kupitch out idea zao ili waweze kuwa funded, na kuna wengine wanakuwa awarded na shule zao. Kwa mfano shuleni kwetu tukishinda kishule kuna kuaga na scholarship za bure mnapewa.
Ndiyo, ndiyo.
Mnapewa vyeti na awards tofauti. Kwa hiyo ni opportunity ya wanafunzi wenyewe wale wajasiriamali, ni uwanja wao sasa kufanya kile wanachotaka kukifanya.
Kuna mtu alikusukuma ama uliona unaweza na ukathubutu kushiriki mashindano hayo ambayo umesema yanagharimu takriban vyuo milioni na kitu?
Mimi nachosema ni usubutu. Nakumbuka mwaka elfu mbili na 17 ndo nilianzisha project yangu ya kwanza, ndo tulianzisha hii kitu na haikuwa rahisi. Na muda huo nakumbuka unaweza kuwa na wazo unapataje hela kufanya hichi na hichi, lakini nashukuru Mungu amenipa fursa ya kushiriki vitu vingi zaidi, kujiingiza kwenye competition tofauti tofauti, tuone kama kuna nafasi ya sisi kupata hata ushindi. Kwa hiyo mwaka jana nilivyofanya sikukata tamaa, maana tunapenda kujaribu, maana huwezi jua katika kujaribu ndio mlango wako wa mafanikio.
Mafanikio sasa.
Kwa hiyo nakumbuka mwaka jana tulivyoshindwa, tukasema mwaka huu tunaweza tukawa na content nyingi zaidi na tukawa na kiburi cha kufanya kile tunachotaka kukifanya. Na competition hizi zinakuwa na timu ya watu wasiopungua 10 ikiwemo na Wachina. Kwa hiyo nashukuru Mungu na nashukuru timu yangu sana kwa ushirikiano wao, maana kuandaa kitu kama hichi na kupresent haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Na huu ni mwaka wa 5.
Ndio.
Hakuna Mtanzania mwingine aliyeshiriki na kushinda mashindano haya tangu kuanza kwake 2015.
Kwa chuo changu kuna Watanzania wachache walishiriki, na kwa China nzima kuna Watanzania ambao walishiriki, maana huwezi jua mji mwingine wa Tanzania wangapi walishiriki. Lakini kwa chuo changu kuna Watanzania ambao nawafahamu walishiriki, na sijajua kama hawakufanikiwa.
Hawakufanikiwa kufikia katika nafasi kubwa.
Ndio.
Ina maana wewe ndio umekuwa Mtanzania wa kwanza kushinda tuzo hizi tangu zianzishwe kwake 2015.
Ndio. Ndio. Tangu kuanzisha sijajua, lakini nahisi, maana sijafuatilia background ya competition hizi.
Sawa. Labda baada tuzo hizi zina fursa gani, ama kuna kushinda tu pale na zawadi?
Tuzo hizi zina fursa nyingi. Kwanza inakupa recognition kwamba unaweza kujulikana kwamba unafanya kitu hichi na unasaidia, unatatua tatizo hili kwa jamii fulani. Fursa ya pili, kuna investors. Maana competition hii kuna investors zaidi ya 1000. Kuna investors, kuna maprofessors, kuna wafanyabiashara ambao wako pale wanakusikiliza. Kwa hiyo inakuwa ni fursa kubwa ambao hata mtu akipicha idea yake unaweza kupata investor yote ambaye anaweza kapanda kile anachopata, then ukawa funded au kasaidiwa kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Naona shule yenyewe ndio hiyo.
Kabisa.
Mambo yalivyokuwa huko China.
Ndio.
Hongera.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa. Hebu sasa tueleze hiyo programu yenyewe ambayo ndio imekupa ushindi huu hapo mbele ya hadhara hiyo.
Ndio. Program yetu inaitwa Schoolbiz, Schoolbiz App. Schoolbiz App ni mtandao wa wanafunzi ambayo main focus yetu ni kuwaleta wanafunzi wa Afrika pamoja kuanzia Tanzania. Kwamba tunaamini wanafunzi wakiwa pamoja wanaweza wakafanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kutatua matatizo tofauti tofauti ambayo wanafunzi wetu wanayo hapa Tanzania. Kuanzia kazi, kuanzia scholarships na fursa mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza community kubwa wanafunzi ili waweze kujifunza, kutafutiana connections, na hata kuwasaidia, maana Tanzania tunaendelea kudevelop online classes.
Ndio.
Maana hata kwa issue ya COVID iliyotokea, platform zetu kama hizi zingetumika sana kwa ajili ya online classes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunajaribu kupeleka teknolojia yetu ya Tanzania kwenye level nyingine. Ndio maana tunakuja na idea tofauti tofauti ili tuweze kusaidia wanafunzi wetu. Kwa hiyo application hii inasaidia wanafunzi kujumuika, iweze kujifunza, kufanya networking.
Wanajumuika vipi? Hii ndo School Busy, hii ndo programu yako. Wanajumuika vipi? Hebu tueleze mtu ambaye
Wana sign up, ni kudownload tu application, ku sign up, na ndani ya application mtu yote anaweza kaanzisha topic, mtu yote anaweza create groups na akashiriki katika platform zilizopo mle ndani kama scholarships, kazi na fursa, ambapo mtu anaweza kaingia akawa free kuposti chochote. Na mtu yote anaweza kaona kazi mle aka-apply, akaona fursa aka-apply. Na sisi wenyewe tunatafuta njia ambayo tunaweza tukasaidia wanafunzi wetu katika njia moja au nyingine, tukawa daraja kati ya kazi, fursa na scholarships.
Unadhibiti vipi maudhui ambayo sio mazuri katika hiyo software yako?
Madhibiti ambayo sio mazuri,
Maudhui ambayo sio mazuri unadhibiti vipi?
kuna hizi mnaita masharti Au kuna masharti ambayo tunayaweka kwamba madhibiti ambayo sio mazuri tunatoa watu kwa kweli, na zile post tunazifuta, kwamba matusi, picha chafu na vitu kama hivyo tunaweza kujaribu kuziblock zile na mtu tukamban kabisa kutumia zile application. Ndio.
Sawa sawa. Iko bado China hiyo software umeshaileta?
Software ipo tayari huko. Ipo tayari huko kwenye mtandao.
Iko tayari kwenye mtandao na imeshaanza kufanya kazi kama kawaida.
Iko tayari kwenye mtandao. Nimeshaanza kufanya kazi, lakini tunaendelea kuboresha application yetu, maana tukipata idea nzuri tuna upgrade tu na kufanya vitu vingi zaidi, lakini ipo kwenye mtandao, tunaendelea kuiboresha.
Hii programu hii uliibuni na kuja nayo katika mazingira ya ulipokuwa ukisoma huko China.
Ndio.
Sawa. Imeangalia vipi maisha ya wanafunzi katika nchi za Kiafrika ukiangazia masuala ya kiuchumi pamoja na matumizi ya teknolojia yenyewe?
Teknolojia tunapoelekea sasa hivi, teknolojia zinazidi kukua. Maana sasa hivi tunaelekea katika maisha ya artificial intelligence na bitcoins hizi. Kwa hiyo mfano kama China waishafika mbali sana, na sisi huku ndo bado
Tunaelekea kwenye maisha ya artificial intelligence na
na bitcoins.
una maana gani hapo?
Kiswahili chake sijakijua, lakini artificial intelligence ni hizi kutumia, ni mitandao kutumia kama robots.
Sawa sawa.
Mfano unaweza kuambia kitu fulani kikafanya hivi, kikafanya hivi, na ukiangalia China teknolojia yao iko juu tayari, na sisi katika level yetu ndo kama tunaanza kusogea sogea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo na vijana wetu huku naona tunajitahidi sana kuja na teknolojia tofauti tofauti kwa ajili ya kusolve vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona katika uchumi naweza nikashauri vijana. Kuna vijana wana ideas na kuna vijana wamefanya vitu, na vitu hivyo vinaweza vikasaidia Tanzania yetu hii hii, na serikali inaweza ikaona jicho la pili katika hili, maana kuna watu wengi ambao najua wako kule wana vitu vyao ambao vinaweza kusaidia Tanzania.
Sasa ulikuwa unaendelea kujibu lile swali kwa hali ya uchumi na kiteknolojia kwa wanafunzi wa Afrika na hali kadhalika wa Tanzania kwa ujumla.
Ndio maana ukiangalia kama teknolojia sasa hivi kama Rwanda nao wamefika level kubwa sana kuliko sisi, na sisi wenyewe tunaweza tukatumia teknolojia zetu katika kutatua matatizo yaliyopo hapa nchini. Maana naamini kwamba kukiwa na tatizo sehemu, ukiitatua ndo ideas zinakuja hapo hapo na fursa zinatokea hapo hapo. Na ukiangalia wanafunzi wetu hapa, unaweza kuona kuna matatizo tofauti tofauti, na sisi vijana ndio fursa yetu ya kuangalia tunasolveje hayo matatizo na tunaisaidiaje serikali yetu na uchumi wetu kukuza. Kwa hiyo naweza nikasema teknolojia zetu tuwe tuna apply idea zetu tulizo nazo kusolve matatizo ya Tanzania yetu na kuboresha uchumi wetu wa nchi.
Sawa, mapokeo yenyewe kwa sababu Wizara ya Elimu ndo mhusika katika jambo hili, ukoje?
Ndio. Ndio. Mapokeo kwanza nikianza kwa China. China mapokeo yamekuwa makubwa sana kukianza na chuoni kwangu. Maana nilichojifunza kwamba Wachina wanapendaga sana new ideas. Na akiona kitu kizuri wanafurahi sana kukisupport. Na kwa serikali yetu ya China, naweza kaiomba serikali. Sisi kama watu wa teknolojia, watu wenye mitandao, watu wenye ideas, waweze kutupa fursa au kutuandalia hata program yoyote ambayo inaweza ikaleta pamoja wanafunzi au vijana ambao wanasoma nchi za nje wakaja Tanzania wakaonyesha kile walicho nacho, maana idea zingine hizo hizo zinaweza kusaidia serikali yetu ya Tanzania na Tanzania kwa ujumla kutatua matatizo yetu tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza tukataka support kubwa sana kwa serikali yetu ili tuweze kufika pale tunapotaka kufika.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado hakuna support yote. Hakuna.
Tunapata support. Ikianza kwanza na chama chetu cha Tanzania kilichopo China kinaitwa TASAFIC. Serikali yetu ya Tanzania kule imekuwa inatusupport sana sisi wanafunzi. Na fursa tofauti tofauti zikija tunapata support kubwa sana na nashukuru sana kwa hilo.
Sawa. Haikuwa rahisi na hasa ulikuwa katika nchi ya watu.
Haikuwa rahisi kabisa.
Na wewe unapambana na watu
Kabisa. Tunapambana.
wenye uwezo tofauti tofauti.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ni changamoto gani ambazo ulikuwa umepitia katika kuhakikisha basi unafikia kuja na hiyo program?
Changamoto kubwa ambayo niliiona ni kupata the right team ya kufanya nao kazi. Maana ukiangalia huko nchi za watu, unaweza kufanya kazi na watu wa nchi zingine, lakini unataka uwape sana kipaumbele Watanzania wenzako, ili hata mkitoka kule mkija huku mnaendelea na kile mnachokifanya.
Muendelee.
Na Tanzania yetu kule imekuwa na wanafunzi wetu wamekuwa na changamoto kidogo katika mambo ya ujasiriamali au mambo ya kujihusisha na vitu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kuspot wale watu ambao wana kitu fulani na wakafanya nao kazi na kweli mkaenda katika maono ya kile wanachokifanya mkafika mbali. Kwa nadhani changamoto kubwa ambayo nilipata ni kupata the right team ya kufanya nao kazi. Ndio.
Tangu unapoanza awali, hatua ya kwanza.
Tangu ninapoanza. Tangu ninapoanza hatua kwanza, maana unaweza kuanza na watu 10, mwishoni ukajikuta uko mwenyewe.
Kwa hivyo mtaji wenyewe wa kufikia hapo kutengeneza au software hiyo ama programu hiyo hakuhitaji fedha kuitengeneza.
Inahitaji fedha, lakini tunatafuta njia tofauti tofauti ambazo tunaweza tukapata fedha. Maana kumbuka mwaka 2017 kutengeneza website yangu ya kwanza sikuwa na fedha, lakini nikatafuta njia ambayo unaweza ukatafuta watu wa muhimu kadhaa ukakusanya kiasi fulani kama kianzio na ukapata mwanzo na kukupa moyo wa kusonga mbele. Na pia kuna watu wengi wana hela na lakini hawajui pa kuzipeleka. Naweza nikashauri watu wanaweza kaandaa hata zile business proposals au
Kwa maana kuna asasi nyingi zina hela China.
kuna asasi nyingi, hata serikali yetu hapa zina asasi ambazo zinaweza zikasupport wajasiriamali au teknolojia au vitu fulani, lakini watu hawajui hilo. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia hata wewe mtu mwenye idea ambaye umefanya kitu fulani kupata support ya kusogeza mbele. Na mimi nijifund mwenyewe na pia na support kubwa ya shule yangu na wazazi wangu pia. Napenda kuwashukuru sana, mama kwa support kubwa sana tangu nianze. Na nadhani support kubwa nimeipata around na cycle yangu nilionayo imekuwa ina support sana. Ndio.
Sawa sawa. Labda ukiangazia tangu umefika hapa nchini na kutambulisha programu yako hiyo, mwitiko ukoje kwa wanufaika ama watumiaji wa hiyo hasa wanafunzi?
Ndio. Mwitiko unaendelea kusonga. Actually tunajiweka sawa tufanye official launching ya application. Maana Tanzania bado hatujafanya official launching, ndio maana haijapamba moto kivile.
Bado unasherehekea huko katika kusherehekea katika tuzo.
Ndio, bado tunaendelea kutafuta solutions ambao tuweze kufanya upgrades za application yetu ili tuweze kufika tunapotaka kufika. Lakini kwa China support yake imekuwa kubwa sana. Sio kwa wanafunzi tu, hata kwa serikali ya kule, na hakika Tanzania itaipokea vizuri. Hata kwa sasa hivi washaanza kuipokea vizuri, mwitiko umekuwa mzuri na tunaendelea kupambana ili tufike pale tunapotaka kufika.
Ni kwa vipi vijana wanaweza wakatumia fursa zinazowazunguka na hasa wakiwa katika masomo yao ama wakiwa bado katika vyuo vyao?
Wanafunzi kutumia fursa, fursa ziko sehemu yoyote. Fursa unaweza kaona fursa sehemu yoyote au ukaangalia nchi zingine zinafanya nini au zina kitu gani ili wewe uweze kukiapply hapa nchini kwako. Kwa hiyo fursa ziko sehemu yoyote. Maana mimi napenda sana kujaribu fursa. Maana nikijaribu huwezi jua kama huo ndio mlango wako kutokea.
Sawa.
Kwa hiyo napenda sana kujaribu na napenda sana kujifunza kutoka kwenye makosa. Maana unaweza kukosea leo, kesho ushajifunza, unapanda zaidi. Kwa hiyo naweza kusema wanafunzi waangalie fursa zilizopo sio Tanzania tu, hata nje. Maana ukiangalia kama China kuna wafanyabiashara pia wanahitaji vitu vya Tanzania. Wanavipataje?
Wanapataje?
Na kuna Tanzania waamini wa China kule wana huku kuna watu wanataka vitu vya kule, wanavipataje? Kuna teknolojia za kule tunazifanyaje huku? Tunaziapplyje? Fursa ndio hizo. Kwa hiyo mimi naweza sema wanafunzi wawe watu wa kuchangamkia fursa
Changamkia fursa wakiwa katika masomo yao.
katika masomo yao.
Unapaswa kuwa darasani hivi sasa China.
Ndio. Kuna shule zingine zishafungua na mimi bado nafungua very soon, na kuna wengine washaanza online classes, maana bado hatujapata ruhusa ya kurudi China kwa ajili ya shule. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao washaanza online classes na kuna wengine ambao wako kule washaenda kwenda madarasani.
Na kuna ambao wamesha graduate kwa online.
Na kuna wengine washa graduate waisharudi.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana Kizwalo, mshindi wa tuzo ya ubunifu na hasa katika tasnia ya elimu huyu. Tuzo hizo ambazo zimeshirikisha wanafunzi mbalimbali katika vyuo mbalimbali duniani, mmoja wa Tanzania na Tanzania mwenzetu huyu kijana kabisa akiwa ameibuka mshindi wa tuzo hiyo. Tukimalizana naye hivi na tukimpa kongole ili kumtia moyo aweze kuendelea zaidi na ubunifu wake huo kuwanufaisha wengi. Ni programu ambayo ikijulikana kama School Biz ambayo ndiyo ameibuni na kumwezesha kushinda tuzo hiyo ya kimataifa. Mimi ni Jamal Hashim, ulikuwa nami napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet.